Mbaya sana ambayo imetokea hivi punde katika eneo hili. Niwashukuru wananchi ambao wamejitokeza na vyombo vyote vya ulinzi na usalama na nyinyi wanahabari. Mpaka sasa nina taarifa kwamba ni kama watu 10 hivi ambao wamepoteza maisha, na mkuu wa kikosi cha JKT ameenda kuhakiki kuweza kupata idadi ya vijana ambao walipaswa kuja, waliopo sasa, majeruhi waliopo hospitali, ili kuweza kujua tofauti ni ngapi. Na kama mnavyojua ni kwamba jitihada zinaendelea za kuendelea kutoa mili katika basi hilo hapo, na tunawashukuru watu wa zimamoto kwa kuja na vifaa ambavyo vinawezesha kukata vyuma ili tuweze kupata mili ya marehemu. Lakini kwa maelezo ambayo tumeyapata na nyie ambavyo mnashuhudia, kuna sababu nyingi, lakini kubwa mbili ambazo unaweza zimesababisha ajali hii. Moja ni uzembe wa dereva, lakini la pili ni ubovu wa gari. Mmeweza kuona baadhi ya vifaa vimefungwa kwa kamba, kwa maana mfumo mzima wa gari pia umeweza kufungwa kwa kamba. Kwa hiyo kama ni breki inaweza zisifanye kazi, kama ni mfumo mwingine unaweza usifanye kazi kwa sababu ya uchakavu au ubovu wa gari. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba hata Mheshimiwa Rais alishatoa maelekezo ni kuchukua hatua kali kwa wote ambao wanaweza wakasababisha ajali kama hizi. Lakini kikubwa ni ukaguzi wa magari. Ni kwamba gari hili ukaguzi katika mkoa wa Tabora kote lilikotoka, kufuatilia dereva. Tunaambiwa kwamba alikuwa na mwendo wa kasi, amekuja kupunguza hapa na gari baadaye ndio ikamshinda. Kwa hiyo ni muhimu kwa kweli kuchukua hatua kali kwa madereva wazembe, kwa sababu kupoteza watu 10 na bado tunaendelea kuhakiki ni jambo linalosikitisha sana. Na pia kuona kwamba magari yote yanakaguliwa, lakini mwisho wa yote kamanda wa polisi wa mkoa atatoa taarifa baada ya kujiridhisha na kuweza kujua hasa chanzo. Lakini kwa kuangalia tu kwa haraka haraka ni ubovu wa gari, lakini pia na uzembe wa dereva. Sisi kama mkoa tutachukua hatua kuendelea kutoa elimu na kuhakikisha kwamba magari yote yanakaguliwa ili kuto kusababisha ajali zaidi katika mkoa wetu. Ni hayo kwa wakati huu.
Mkuu wa mkoa, tunapata contradiction kwenye ajali hii kwamba hii gari ilikuwa imebeba askari ama ni gari la abiria tu wa kawaida, kwa sababu taarifa zilizopo ni kwamba gari ilikodiwa na jeshi la wananchi wa Tanzania.
Gari ilikuwa imebeba askari ambao ni vijana wetu wa JKT kutoka Tabora 210. Kwa hiyo wamekuja kwa magari tofauti. Kwa hiyo magari matatu yalikuwa anawaleta hapa kwa ajili ya kuja kujifunza mambo ya uzalishaji mali katika kikosi chetu cha Itende. Kwa hiyo sio raia, ni askari hawa wa JKT. Ndio.
Ya, kama ambavyo tayari amekusha kuzungumza mkuu wangu wa mkoa, ni kama alivyozungumza, ni marudio kwamba chanzo cha ajali ni mwendo kasi na ubovu wa gari. Kama alivyozungumza tangu awali kwamba gari hii imekodiwa na wanajeshi. Kreni inaingia. Imekodiwa na wanajeshi kule Tabora kuwapakia askari wa JKT kuja kwenye kambi ya Itende kwa ajili ya mafunzo mengine. Lakini kwa kutokana na ajali hii, kwa gari hii ambayo tayari ndio inaonesha kwenye ajali hii, tunachokiona ni kwamba gari hii kwa kweli ni mbovu, haikustahili hata kukodiwa. Hilo la kwanza. La pili, mwendo wa dereva kutokana na alama zinazoonekana pale barabarani. Huyu bwana anaonekana kabisa alikuwa mwendo kasi, gari inaonekana imemshinda, alijitahidi kuicontrol lakini inaonekana imeshindikana. Na kushindikana huko ikaja ikagonga kwenye gema pale, ndio ikaja ikaruka ikaangukia upande huu wa pili. Ni kweli kuna vifo, kuna majeruhi wengi. Kwa idadi ya watu 210, maana yake 200 ndio majeruhi. Kwa idadi ya 10 ambao ndio tunawashuhudia kwa sababu wamefunikwa, kiacha wale ambao tumekusha kuwatoa 6, tumebakisha 4 wamebanwa.
Kreni ndio hii mnaiona inakuja kunyanyua hii gari ili tuweze kuwatoa. Lakini ninachotaka niseme ni kwamba barabara hii kwa jiografia yake inavyoonekana, madereva wanatakiwa kuwa makini sana kwenye udereva wao. Lakini ni uzembe tu na hamna vitu vingine vinavyopelekea haya yote. Ni uzembe wa madereva kwa sababu barabara wanaiona ilivyo na mazingira yake, jiografia yake, wanapaswa washuke, ni mlima wa kushuka. Wanatakiwa washuke polepole kufikisha wale abiria waliowapakia eneo lililokusudiwa kuwafikisha, lakini sio ili kama lililotokea sasa hivi la ajali.
Kamanda, hii ni ajali ya tatu kutokea katika eneo hili ndani ya kipindi cha mwezi uliopita.
Si kweli, si kweli mwandishi, tuwe na taarifa sahihi na tuwe na ukweli. Ajali ya mwisho ilikuwa ni ya watu 8 kwa chini pale, ambayo ilikuwa ni mwezi wa 4 mwanzoni, Tarehe 8 mwezi wa 4.
Tarehe 8.
Sasa leo ukisema ni mwezi mmoja, mwandishi unakuwa si mkweli. Mwandishi unatakiwa kuwa na taarifa sahihi, na kama unafikiri kwa kuzungumza hivi ni kuharibu, si sawa. Tuwe na taarifa sahihi. Hatukupata ajali katika kipindi cha miezi takriban miwili na nusu iliyopita mpaka leo inayotokea hii, ambayo ni uzembe wa dereva, na bahati mbaya naye Mungu amemchukua kwa kutusababishia na vijana wetu nao kupoteza maisha.
Labda kwa kuweka sawa swali langu ni kwamba hii ni ajali ya tatu katika mlima huu kwa mwaka huu. Labda sana sababu zote mnasema tatizo ni uzembe wa madereva. Labda sasa tuambie ni hao madereva mnawadhibiti vipi ili kurekebisha?
Elimu inatolewa vya kutosha sana, wanaelezwa vya kutosha sana, lakini tatizo ni kwamba kila mmoja na akili yake. Tatizo ni kila mmoja ana akili yake, lakini kama wangekuwa wanatusikiliza na kutuelewa kile ambacho wanaelekezwa na kile ambacho wanaambiwa katika kutumia vyombo vya moto barabarani, hata hizi ajali zisingekuwa zinatokea.
Mpango wa muda mfupi kwa jeshi la
Sasa hivi siwezi kutangaza mpango wa muda mfupi kwa sababu tunataka tufanye kitu ambacho tuta surprise, kitu ambacho hawatarudia, ninaamini watakoma. Tutawafanyia kitu ambacho hawataamini, watakoma kurudia haya, hawataamini. Na watakao kuwa wanalalamika waache kulalamika, kwa sababu tutakachokifanya sio katika kumkomoa mtu, hapana, ni kwa mujibu wa sheria. Si kwamba hapo nyuma sheria hazitumiki, zinatumika. Sasa tutafanya mkakati ambao hatutataka kuutangaza hadharani, ila tutachukua hatua ambazo ni kali sana, ambazo zitakuwa ni sehemu ya kudhibiti hawa ambao hawataki kutii sheria, hawataki kutii sheria za usalama barabarani.
Mimi nilikuwa na bajaji nimetoka Kawetele. Kwa nilikuwa nashuka, ila yeye alikuwa slow sana. Kwa yuko mwendo, namaanisha kama kuja nadhani alikuwa anabadilishia gia kuanzia hapa kwa traffic hapo chini chini. Sasa ndio ipo gomea breki, ila kote kwa yuko, yani kwa anatumia namba 1 au iza namba 2. Mimi nimekuja kumwachia Mwasenkwa. Nafika Magege ndo naambiwa kwamba kuna ajali imetokea. Kwa sasa ndo hapo nimebaki na nimechanganyikiwa.
Okay. Basi tuombe tupishe basi tusogee hivi kama kutakuwa na msaada. Sogeeni basi.
Sasa tukio sasa hivi karibia ni tukio la tatu kama sio la nne, na eneo hili hili, lakini kama unavyojionea gari hizi. Kwa hiyo niombe sana kwamba itizamwe namna ya kuona kwamba hizi gari zinafanyiwa ukaguzi, zisifanyiwe tu gari ambazo zinaonekana zinapita kwenye barabara labda kwenda Dar es Salaam wapi. Hata huku naamini kuna wananchi ambao tunawategemea. Leo hii tumepoteza vijana ambao nafikiri ni tegemeo kubwa kwa taifa letu. Kwa hiyo niombe sana kuona kwamba namna gani serikali inatia mkono wake katika barabara hii. Ndio.
Bwana, pata picha huko Moscow kwenye uwanja wa Luzhniki ukiwa mmoja kati ya mashabiki 80,000 kumshuhudia Messi kwenye 18 kwenye kombe la dunia la FIFA 2018 Urusi. Au vuta hisia inakuwaje ukiwa ndani ya uwanja wa St Petersburg na mashabiki wengine 67,000 wakati Cristiano Ronaldo akiwaharibia. Yote haya yanawezekana kwa kutumia tu
Tembo kadi yako yenye nembo ya Visa.
Tumia tu
Tembo kadi yako yenye nembo ya Visa.
Kulipia bidhaa na huduma sehemu zote inapokubalika, iwe madukani, kwenye mgahawa au mtandaoni, na upate nafasi ya kujishindia safari iliyolipiwa mwanzo mwisho na CRDB Bank kwenda kushuhudia kombe la dunia la FIFA 2018 litakalofanyika Urusi. Mshindi mmoja kutangazwa kila wiki. Tumia zaidi upate nafasi kubwa zaidi ya kushinda. Na kama huna kadi ya Tembo Card Visa,
Tembelea tawi lolote la CRDB Bank na ufungue akaunti ili upate Tembo kadi yako yenye nembo ya Visa leo. CRDB Bank, benki inayomsikiliza mteja.